Lakini kitu ambacho kinakwenda kukutokea wewe ni kwenda kufungwa jela, tena hautatoka miaka nenda miaka rudi, na nikuahidi tu kuwa utakuja kunipigia magoti mimi mjumbe, kuniomba radhi na kuhakikishia sitokusamehe katika hilo. Labda ufanye kile kitu ambacho serikali hakitaki.
Nakutuma, nenda katika serikali yako wakajiunde na serikali nyingine za kimataifa. Waje washindane na mimi Baba Sikitu. Uamuzi ambao niliamua kuuchukua ni binti yangu Sikitu kuolewa.
Sawa, ila labda nikwambie kitu ambacho unatakiwa kufahamu Baba Sikitu. Serikali kama serikali haitalifumbia macho hili swala, na kitu ambacho unatakiwa kufahamu Baba Sikitu ni kwamba wewe ndio utakuwa mfano wa wanakijiji wote hapa kijijini. Ni kuahidi kuwa ukidiliki kushindana na serikali kwa kumuozesha binti yako ambaye ni mali ya serikali, hutatoka salama, utafungwa na utagaragazwa na hutaachiwa miaka nenda miaka rudi. Mimi nimekuhakikishia katika hilo mjumbe.
Nenda, toka. Na siku nyingine sihitaji serikali yoyote, sihitaji mjumbe wala mwenyekiti hapa nyumbani kwangu.